Serikali itahakikisha wafugaji wa ng'ombe wa maziwa hawateseki msimu huu wa kiangazi kwa kuhakikisha wanapata malipo yao kwa wakati uliowekwa ili kununua lishe. Kauli hiyo imetolewa na mkurugenzi wa shirika la KCC Nixson Sigei. Mwanahabari wetu Collins Shitiabai anaarifu zaidi.
Kiwanda cha maziwa cha Kitale, maafisa wakuu wa shirika la KCC wanasema kiwango cha uzalishaji maziwa humu nchini kimepungua kwa asilimia 30 kutokana na ukame, hivyo basi ipo haja kuwekeza katika sekta hiyo.
So that at least we are able to manage the seasonality in terms of milk supply, especially during dry season like what we are experiencing now in the country. What we have seen now is that the milk production supply has dropped by almost 30% because of the drought. But with the robust extension services, we want to encourage farmers to do more of feed conservation.
Mkurugenzi wa shirika hilo Nixson Sigei anasema wanapania kutumia zaidi ya shilingi bilioni 1 ili kuimarisha huduma katika shirika hilo, ikiwemo maslahi ya wafugaji wa ng'ombe wa maziwa na kuwakinga kiangazi.
Recently, we have taken about 350 farmers to Israel for international exposure to see the best practices in dairy industry. And we believe that that will go a long way in boosting the average production per cow in the country.
Hata hivyo, idadi ya wakulima wa ng'ombe wa maziwa imeongezeka kwa asilimia 30 huku changamoto kuu ikiwa malisho kwa mifugo wao msimu huu wa ukame. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.